Ilikuwa mwaka 1929 mwezi Oktoba tarehe 21, George Eunice Stinney Jr., kijana wa kiume Marekani mwenye asili ya Afrika, alizaliwa huko Pinewood, Carolina Kusini nchini Marekani. Safari yake ya maisha haikuwa rahisi kama ilivyokuwa kwa watoto wengine, kwani miaka 14 pekee ilimtosha kuishi katika uso wa dunia kabla ya uhai wake kutolewa kwa adhabu ya kifo mwezi Juni tarehe 16 mwaka 1944. Akiwa na umri wa miaka 14, bila kujua ndio umri wake wa mwisho, alihukumiwa kunyongwa kufuatia mauaji ya wasichana wawili mnamo Machi 1944 katika mji wake huko South Carolina. Hukumu yake na kifo chake ilikuwa ni zaidi ya mwiba mkali kwenye mioyo ya wazazi wake, kwani alikuwa Marekani wa kwanza mdogo zaidi kuhukumiwa na kunyongwa hadi kufa akiwa amekalia kiti cha umeme, na tarehe halisi ya kuzaliwa iliyothibitishwa kuhukumiwa kifo na kunyongwa katika karne ya 20. Katika mwaka wa 1944, George Stinney alikuwa akiishi katika mji wa Alcolu huko South Carolina akiwa na baba yake George Stinney Sr., mama yake aliyefahamika kwa jina la Aime, kaka yake Charles na dada yake aliyejulikana kama Catherine. Baba yake na Stinney alifanya kazi katika eneo la mji huo na familia hiyo iliishi katika nyumba za kampuni. Alcolu ilikuwa ni mji mdogo wa daraja la kati. Mnamo Machi 23, 1944, miili ya Betty na Mary ilipatikana kwenye handaki upande wa Afrika na Amerika baada ya wasichana kushindwa kurudi nyumbani kwa usiku mmoja kabla. Baada ya uchunguzi na kuwatafuta mabinti hao, hatimaye George na kaka yake John walikamatwa kwa tuhuma za kuwaua wasichana hao. John aliachiliwa huru na polisi, lakini George alikuwa kizuizini. Hakuruhusiwa kuona wazazi wake hadi baada ya kesi yake na hukumu. Afisa wa upelelezi aliyemkamata George, H.S. Newman, alisema katika taarifa yake kuwa alikiri kutenda kosa na alieleza wapi kwa kuwapata wasichana hao ambao aliweka kwenye handaki lenye urefu karibu futi 6. Mambo yalianza kuwa magumu zaidi kwa familia yake tangu alipokamatwa tu, kwani baba yake alifukuzwa kazi katika eneo la mabanda na familia ya Stinney ililazimika kubomoa nyumba zao na za kampuni mara moja. Familia hiyo ilihofia zaidi usalama wake, kwani wazazi wa Stinney hawakumwona tena kabla ya kesi hiyo. Kwa kipindi hicho George alikuwa anashikiliwa katika gereza moja huko Columbia. Akiwa huko, Stinney alihojiwa peke yake bila wazazi wake au wakili, jambo ambalo ni kinyume na sheria za Marekani. Kesi nzima ilianza kusikilizwa Aprili 24 mwaka 1944, ambapo mshauri wa Stinney aliyeteuliwa na mahakama alikuwa Charles Plowden, kamishna wa kodi anaendesha kampeni za uchaguzi kwa ofisi za mitaa. Plowden hakupinga maafisa watatu wa polisi ambao walitoa ushahidi kwamba Stinney alikiri mauaji hayo mawili. Zaidi ya Wamarekani weupe 1000 walifurika katika chumba cha mahakama, lakini hakuna Marekani mweusi aliyeruhusiwa kuingia katika chumba hicho. Kama ilivyokuwa kawaida wakati huo, Stinney alihojiwa mbele ya jopo la wazungu wote na Wamarekani wengi wa Kiafrika Kusini walikataliwa, kwa hiyo hawakuwepo kabisa. Baada ya kujadiliana kwa takriban dakika 10, jopo la majaji lilimkuta Stinney na hatia ya mauaji, ambapo Jaji Philip alimhukumu Stinney kifo kwa kutumia kiti cha umeme, na hakuna nakala ya kesi hiyo wala rufaa iliyowasilishwa na wakili wa Stinney. Stinney aliuawa Juni 16, 1944 majira ya saa 1:30 asubuhi. Alijiandaa kwa ajili ya kunyongwa na kiti cha umeme akitumia Biblia kama kiti cha nyongeza kwa sababu Stinney alikuwa mdogo sana. George alipewa nafasi ya mwisho ya kuzungumza maneno yake ya mwisho, lakini kabla ya mauaji kufanyika alitikisa kichwa chake tu. Muuaji alivuta kamba kutoka kwenye kiti na kuiweka juu ya mdomo wa George na kufanya avuje machozi, na kisha akaweka barakoa usoni mwake ambayo haikumfaa wakati akiendelea kusugua. Ilipofika mwaka 2004, George Frison, mwanahistoria wa eneo hilo ambaye alikulia Alcolu, alianza kutafiti kesi hiyo baada ya kusoma makala kwenye gazeti kuhusu hilo. Kazi yake ilipata umakini na mwanasheria wa South Carolina Steve McKenzie na Matt Burgess. Hakukuwa na ushahidi wa kutosha wa kuwasilishwa kwa jopo la majaji, hakukuwa na nakala, na kwamba kesi hii inahitaji kufunguliwa tena upya kutokana na ukosefu wa haki ambao unahitaji kutendewa haki. McKenzie alisema kuna ushahidi wa kuthibitisha kuwa George Stinney hakuwa na hatia ya uhalifu ambao aliuawa mwaka 1944.
Mwendesha mashtaka aliegemea kwenye upande mmoja wa ushahidi ili kupata hukumu katika kesi ya mtoto wa miaka 14 ambaye alinyimwa ushauri na mwongozo wa wazazi. Ushahidi mpya uliowasilishwa tena mahakamani Januari 2014 ulijumuisha ushahidi wa ndugu wa Stinney kwamba alikuwa pamoja nao wakati wa mauaji na hati ya kiapo iliyoletwa kutoka kwa mchungaji Francis Boston ambaye aliwapata wasichana hao na kuwavuta kutoka kwenye handaki lililojaa maji. Katika taarifa yake anasema anakumbuka kuwa hakukuwa na damu nyingi ndani au karibu na handaki, akidokeza kwamba huenda waliuawa mahali pengine na kuhamishiwa hapo. Desemba 16, 2014, jaji wa mahakama ya mzunguko Carmen Mullen aliondoa hukumu ya Stinney akisema haikuwa kesi ya haki kwa kuwa hakutetewa kwa ufanisi na haki zake zilikiukwa. Jaji Mullen alisema kwamba kukiri kwake kulikuwa na uwezekano wa kulazimishwa na hivyo haukubaliki. Anasema aligundua kuwa kunyongwa kwa mtoto wa miaka 14 kulijumuisha ukatili na adhabu isiyo ya kawaida na kwamba wakili wake alishindwa kuwaita mashahidi waliotoka na kuhifadhi haki yake kukata rufaa. Wakati familia ya Stinney na watetezi wa haki za kiraia wakisherekea kubatilishwa kwa hukumu ya Stinney, ndugu wa Betty na Mary wao walionyesha kusikitishwa na uamuzi wa mahakama. Walisema kuwa ingawa wanakiri kuwa kifo cha Stinney akiwa na umri wa miaka 14 ni cha utata, lakini kamwe hawakutilia shaka hatia yake. Na hivi leo kesi ya George Stinney imekuwa ikitajwa mara kwa mara katika mjadala juu ya matumizi ya adhabu ya kifo nchini Marekani, hasa katika hoja dhidi ya adhabu ya kifo kutokana na imani ya kawaida kwamba Stinney hakuwa na hatia na alinyongwa kimakosa.